Anaitwa Gift Steven Mbando, anatokea Tabibu TV. Ili swali direct kabisa kwa rais. Kuna vigezo gani vimeweza kutumika kuchagua timu za shiriki za Tanzania? Tumeona kuna Simba kama bingwa, lakini pia kuna timu kama Azam na pia kuna Yanga. Sasa kwa nini timu ya Mtibwa Sugar hapa tuweze kuiona yenyewe ni bingwa wa kombe la shirikisho, kombe la FA?
Wewe sema vigezo gani tu. Mwingine atasimama aseme Singida hapa. Tanga mwenzangu aweza akasema Coastal Union hapa. Vigezo tulivyotumia kwa kawaida mashindano haya mabingwa wa nchi ndio wawakilishi kwa msimu uliopita, sio msimu ulioisha. Kwa hiyo Yanga ameingia kwa nafasi yake kama bingwa wa msimu uliopita. Azam ameingia kama bingwa mtetezi. Lakini kwa sisi kuwa wenyeji lazima tupate timu nyingine. Sasa mnafikiria vipi Mtibwa? Simba ndio timu ambayo tumeona kwamba inastahili kushiriki hayo kwa nafasi ya sisi TFF, nafasi tuliopewa na CECAFA kama wenyeji kutafuta timu nyingine ya kushiriki. Na kigezo tulichotumia, ingawa Simba mwaka kesho tena atashiriki mashindano kama haya kama bingwa wa Tanzania, lakini tumempa kwa sababu tumehisi kwamba anaweza akaleta changamoto na ataleta changamoto kubwa kwa timu ambazo zinashiriki, lakini pia na msisimko wa mashindano haya kwa sababu ni juzi tu ametoka kuchukua ubingwa.
Naitwa Saidi Ali kutoka Radio Wapo. Tumeshuhudia mara nyingi kwamba katika ratiba ya michuano ya CECAFA kwamba Simba na Yanga huwa mara nyingi haziweki kundi moja. Labda msimu huu mmeangalia nini? Mara nyingi Simba na Yanga huwa hazipangwi katika kundi moja, hawa ni mahasimu, lakini tumeshuhudia msimu huu mkiwapanga katika sehemu moja. Labda kipi ambacho mmekiona?
Jamani, kawaida ya mashindano yanakuwa na vigezo vyake, na tumeambiwa kabisa kwamba wanaostahili ni mabingwa. Simba sio bingwa. Kwa hiyo kwenye draw iliyofanyika alikuwa katika sehemu ambayo ni ya mwalikwa na akaangukia kwenye kundi hilo. Sasa hiyo taratibu kwamba tupange kundi moja, mashindano yapi? Wakati ligi tunacheza hapa Simba na Yanga wako kundi moja. Kwa hiyo huko nyuma pia Simba akiwa bingwa Yanga hawi bingwa. Kwa hiyo inatokea wakati huo labda ilikuwa mmoja wapo ni bingwa, mwingine ni bingwa wa nchi. Kwa hiyo walikuwa kwenye sidi tofauti. Lakini sasa hivi bingwa mtetezi ni Azam, Yanga ndio bingwa wa nchi. Kwa hiyo Simba ameingia kwenye kategori nyingine, kwa hiyo ilibidi lazima aangukie kwenye grupu lolote lile.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.